Ukitaka kumjua Dumbia ni mzuri, subiria tarehe 12 pale New Amaan Complex.
Kama leo tu imeshindikana, tarehe 12 itawezekana?
Sasa leo si mazoezi na bwana yangu mwalimu akawaambia Yanga wako nyumba. Sikiliza. Utaki.
Mwalimu kasema anakusikiliza.
Utaki. Mwalimu kawaambia leo Yanga wanakaa wanawaangalia kwa sababu baada ya siku tatu na mechi, unafahamu?
Nalijua.
Sasa unataka Mbadu Dumbia aoneshe nini pale uwanjani? Lazima afiche mpinzani.
Kwa huu ni mpango mkakati.
Ah, mpango.
Lakini timu ipo.
Sasa ni nini hiyo hiyo hapo? Nini nini? Wewe vipi bwana? Timu nini?
Eh?
Timu tunayo. Huu ni mpango mwalimu kuambia bwana wiki ijayo tunacheza na Yanga. Kwa hiyo tulieni, relax. Ndio maana mtu kama Anicet Oura anachukua mpira atembea tu.
Eh?
Sasa ingekuwa ni mechi ya ushindani anatembea. Mtu kama Chama unaona afika pale kwenye box arudisha mpira nyuma. Mpango mwalimu huo ili waingie tutakichwa tukawatafune na tutawafanya vibaya sana pale nyuma.
Tarehe 12.
Tutawafanya vibaya mno.
Dokta bana maneno haya.
Kaka, nimeota ndoto mbaya sana leo.
Ndoto inasemaje?
Yanga kapigwa bao 5 na Simba, alafu kagomea mchezo.
Bao 5.
Dakika 70 kagoma mchezo.
Simba hii.
Nimeota mwanangu leo. Yanga kapigwa bao 5 na Simba. Selemani Mwalimu atia hat-trick. Alafu wakatoa timu nje, hatuchezi, hatuchezi dakika 60. Refa kasubiri dakika 15 zimeisha, akapuliza kipimbi, Simba akachukua ngao ya jamii.
Umeiona Simba kwenye Kagame, umeiona na mchezo wa leo. Wewe kwa kweli unavyoangalia kuna nini kinakosekana? Bado kocha
Cha kuongeza mbele ni kuna eneo la striking na pamoja na kiungo cha katikati. Hapo ndipo ambapo Selemani Mwalimu anapohusika moja kwa moja, na ndio maana unaambiwa yupo njiani, yupo international Mohamed Ouattara International Airport Casablanca alfajiri ya leo taenda kumpokea pale airport, ataingia hapa na saa 5 asubuhi mtori au supu atakunywa kwenye kambi ya Simba. Huyo ndio Selemani Mwalimu. Gomez, kwa sababu alijua hatari yake, ndio maana hata nyuma mwiko kaamua kwenda kuchonga chonga maneno kule ili yule mchezaji wamchukue. Wameferi pabaya, wameferi pakubwa, washindwe na walegee huyo. Lakini kwenye eneo la kiungo natamani nipate kiungo lainishi central midfielder zaidi ya Kante kwenye eneo la namba 8. Natamani nimpate kiungo huyo kwa sababu so far solidness, solid viungo solid wagumu, maana intact defensive midfielder kama kwenye eneo la kuzuiaji tunao wazuri kama Kevin Nashon Rodri, tunaye Yusuf Kagoma na Daudi Semfuko, ni wazuri kwenye eneo la kuzuia. Lakini kuna mtu mmoja kazi yake ni kilainishi. Do you know kilainishi?
Of course najua.
Ruby Country. Yes, huyo mtu ndio ambaye tunamhitaji kwenye eneo la juu, hasa kwenye central midfielder ambaye atakuja kuisaidia timu, kuipandisha timu na kuisaidia wachezaji wa mbele kucheza mpira ambao wanautaka.
Kwa namna ulivyoangalia, tajiri kasema bado pesa ipo. Kama mkitaka naweza.
Na amesema ziko benki.
Wewe unasema unamwambiaje sasa tajiri?
Tunamtaka Faisali. Tunamtaka Faisali.
Maneno umemfikishia tajiri mwenyewe?
Naomba tajiri amesema fedha iko benki, na mimi naona tajiri tunamtaka Faisali. Tia bilioni 3 Faisali aje Simba.
Inawezekana?
Sisi hela ipo, tajiri kasema. Hivyo wacheza tajiri wewe. Afu jamaa vipi? Tajiri amesema kuna hela benki. Hivyo wewe afu wewe bwana. Tajiri amesema hela ziko benki. Amtume magoli zikachukuliwa zile fedha, Faisali aje Simba.
Kwa nini isiwezekane kwenye hiko kipindi cha nyuma mpaka hivi sasa angetambulishwa leo?
Kila jambo lina wakati wake. Kila jambo lina wakati wake.
Na wakati wake.
Hata mimi na wewe tumefahamiana wakati huu kwa sababu ndio wakati wenyewe. Kwa hiyo kila jambo, huu ndio wakati wa Faisal kucheza Simba.
Kwa hiyo huu ndo wakati wa Dokta unasema
Ndio wakati wa Faisal kucheza Simba.
kutokana na yale maneno ya bosi.
Si amesema mwenyewe tajiri, kwani sio maneno yangu unajua? Kasema mwenyewe. Kasema pesa ziko wapi?
Mwenyewe. Benki.
Na kasema usajili hajafanya, usajili haujaisha. Sasa namba 6 nani wa nchi nani? Wanafikia nani? Ndio.
Kwa hiyo timu yenu ukiangalia bado inamhitaji Faisal.
Wewe unatakiwa unielewe. Wewe unatakiwa timu yetu sisi ni timu nzuri, ila haizuii kuingiza wachezaji wengine ambao ni X factor. Umeelewa? Na sasa hivi sheria zimebadilika za ligi kuu, tunasajili wachezaji 40. Na kwa Faisali kwa sababu mchezaji wa ndani haihitajiki aachwe mtu na aingie. Kwangu mimi ndo mchongo mzima, aje tu.
Dokta.
Au tuanzishe challenge ya kuuza jezi 100,000 za Jeruti zinunue jezi 100,000, tumsajili Faisali. Wala Simba masemaji, tuanzishe challenge, Jeruti aweke pale bango la jezi bana, tunanunua jezi 100,000, tunamsajili Faisali kwa hela tunayotaka.
Tamasha kiujumla umelionaje? Ubunifu ambao umeufanya?
Bwana, Simba ndio Alfa na Omega kwa masuala zima la ubunifu. Yaani Simba kwa masuala zima kuandaa matamasha. Niwaambie tu ladies and gentlemen, tamasha ya Simba Day ndio tamasha kubwa duniani kuliko yote baada ya World Cup. Yaani ukiondoa ile World Cup inakuja Simba Day. Si ndio Alfa na Omega. Sisi ndio waanzilishi wa mambo haya. Yanga someza juzi, si miaka 17 tangu mwaka 2009.
Mimi niko shule, wewe uko wapi? Uko hujazaliwa.
Tuendelee kwanza.
Kwa hiyo sisi ndio Alfa na Omega. Angalia kuanzia nje, mapambo, reception, angalia ile mezzanine floor, angalia presentation ya matukio, wasanii wanapanda kina Chino Wanaman, angalia kina King Kiba namna ambavyo wanafanya presentation, mwangalia Ahmed Ally ubunifu wake, creativity hali ya juu, utaipata wapi?
Kaingia na Simba. Kesho unaona Wanaingia kesho Yanga zamu yao.
Utaipata nyuma mwiko.
Itakuwaje la Yanga?
Watakopi na kupesti.
Uone ubunifu mwingine.
Ubunifu gani?
Ukiachana na leo mliofanya nyewe.
Mama yangu, hata sherehe za Kiha zina afadhali kuliko tamasha Yanga Day.
Kwa wana Simba unawaambiaje?
Wana Simba wao watulivu, tuungane kipindi hiki kuelekea mechi ya mtani, tuwe kitu kimoja, tukamfunge Yanga nyuma mwiko. Ndio kiu yetu kubwa.
Tarehe 12.
Tarehe 12 apasuke, ndio kiu yetu kubwa. Tuache kila kitu tuunganie hapa. Lakini wana Simba, ili wana Simba kweli, unatakiwa ununue jezi za Jeruti, jezi za Simba ambazo za msimu huu. Kila.